Rayvanny ameenda kwenye ni main act kwenye hilo tukio, ameenda ndani kuperform. Bado tena bad thing, yani sijui tutabadilika lini. Rayvanny anaingia ndani ya uwanja as a main act kama tulivyosema, anavalishwa microphone, matokeo yake microphone hazitoi sauti. Anaenda uwanjani anaimba, hasikiki, anaishia kucheza. Sasa Rayvanny tumempeleka pale kama msanii ama kama dansa?
Kama dance.
Yaani unajua inasikitisha. Na ni kwa nini mbona wenzetu wanaweza? Kwamba kuna gharama kubwa kiasi hicho cha kuhakikisha kwamba hizo mic tunazovalisha hawa wasanii zinapata nafasi nzuri ya kunani ya kusikika.
Walifanya sound check.
Walifanya sound check, ndio kitu ambacho mimi nilijiuliza. By the way, niliona Rayvanny clip yake moja before, a day before alikuwepo pale.
Yeah, alikuwa alifanya.
Sasa kwa nini tumeshindwa kumheshimisha Rayvanny? Mimi nazungumza na mamlaka. Tazama mifano ya wenzetu akina Tems, tumemchagua Rayvanny kufika pale. Mimi nachoamini Rayvanny ameenda pale kwa sababu ni msanii ambaye internationally anaaminika na ana uwezo huo wa kufanya vizuri. Juzi tumemwona yuko Sudan, Juba pale kajaza watu zaidi ya 50,000.
Yeah.
Yeah.
Na uwanja ule sio arena, stadium ule.
Na ule ni uwanja.
Yeah.
Tazama zile show zake za Albania huko na maeneo mengine, hizo makolabo na kina Nora Fatehi, sijui akina Maluma.
Yeah.
Kwa hiyo imempa hiyo nafasi ya kuaminika kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya kitu. Sasa mnapomwita mtu bado tena performance zinaangushwa, manake hamkuzi, mnamshusha. Leo hii Rayvanny anazungumzwa na mashabiki wengi sana kwenye mitandao kwamba bwana kazingua, kazingua, lakini huenda sio yeye kwa sababu ya technical issue.
Sound.
Sasa tuige mifano ya wenzetu. Pale Rayvanny kaperform mbele ya rais wa, mimi sijui sana mambo ya mipira, yule wa kafu yule anaitwa nani, ndugu yangu Nation,
Sepene sijui nini nini.
Yani in short pale ka perform mbele ya dunia kwa sababu ile inaangaliwa dunia nzima.
dunia nzima walikuwa wanaitazama ile show.
Ilikuwa ina cheki pale. Yeah.
Kwa hiyo ifike wakati, mimi nachokumalizia, ifike wakati hizi mamlaka, wakati mnapotaka kuwapa mnataka kuconnect haya matukio mawili ya mpira, football na muziki, ni vizuri sana kuwe na maexpert wa muziki wanaoshughulika effectively na haya matukio, kama ambavyo Roc Nation inadili na masuala ya Super Bowl halftime Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwepo wakina nani?
Nadhani walikuwepo kwa sababu mfano kama tamasha la nje lilikuwa linasimamiwa na Majay, manake I'm pretty sure hata ndani pia kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na nanili, alikuwa anasimamia.
Anaratibu.
Alikuwepo, na kama ulikuwa umepita kwenye page za Mwijaku utagundua.
Yes.
Alikuwa na mposti sana, ni hatuhitaji kumpa tagi sana, lakini kuna mtu alikuwa anasimamia.
Kuna mtu alikuwepo. Simeelewa. Kwa hiyo
Basi kamvua nguo Rayvanny.
Yeah.
yes, kwa hiyo kama alikuwepo manake wao walipaswa kujua kwamba kila kitu kinachofanyika pale kilikuwa
Kamdhalilisha Rayvanny.
Kinakuwa kipa kwenye mstari.
kinafanyika kiwe kwenye mstari.
Yeah.
Inabidi tuangalie, inabidi pia tuwe na plan B, kwa sababu kama ulikuwa ukivalishwa ile mic kama inaweza kuzingua, kwa nini asingekuwa na mic ya mkono?
Sio mic nyingine ya mkono.
Imagine, imagine.
Angeshika nyingine.
Ile ni technical issue ya sound pale. Yaani mic na vile vipaza sauti pale. Kwa hiyo uzembe tena mkubwa sana kwa yule mtu ambaye alipewa hiyo tenda kiukweli.
Uzembe.
Kiukweli wakati mwingine tena ajirekebishe au aangalie, kwa sababu ni mistake kubwa sana ilifanyika. Nilimuelewa Rayvanny, nilikuwa nataka nikusikilize haja kama nawe ulimuelewa. Alikuwa anaimba lakini sauti haitoki.
Rayvanny hana kosa kwenye lile.
Akaona isiwe tabu, acha nicheze.
Hana.
It's all about performance. Kwa hiyo alichokifanya kutokana na hizo nani technical issues ambazo zimetokea.